Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update inatoka pale upande wa pili. Yaani hapa nazungumzia upande wa Konde Gang Worldwide. Hapa namzungumzia CEO wa pale pale anafahamika kwa jina la Harmonize au Hamo Gang. Huyu ni CEO wa Konde Gang Worldwide. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho ujue nini ambacho kimetokea kwa huyu jamaa, kwa huyu Harmonize. Hakikisha pia unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama wa channel hii, pia vile vile kupata update na habari ambazo nataka kukufikia kwenye hii channel. My name is El Chapo. Let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize kwa sasa yuko na bidada Kajala pale, yani bidada Kajala ndiyo mpenzi wake kwa sasa. Vile vile tunajua kwamba Harmonize kwa sasa ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Zuu, ambaye Zuu amezaa na Official Chantel, yule video vixen wa ngoma fulani ya Harmonize. Hivyo basi leo nakuletea update ambayo inamhusu huyu jamaa Harmonize, na tunafahamu kwamba Harmonize ndiye mtu pekee ambayo ameshikilia kesi ile ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Anasimamia kwa hali na mali tu ili mradi Rayvanny apate kushtakiwa na upatikane mwafaka juu ya swala hili. Hivyo basi leo, siku ya leo tarehe 20, Harmonize amezungumza kitu kikubwa kuhusu ngoma yake hiyo ya All Night ambayo amemshirikisha bidada Anjella. Hiyo ngoma kwa sasa inafanya vizuri na imeshika namba 1 on trending kwenye YouTube. Pia vile vile inafanya vizuri na amefanya mpaka Anjella amefahamika kwa kiasi kikubwa sana hapa Bongo na ulimwengu mzima wa muziki unamfahamu Anjella ni nani. Vile vile tunaona kwamba Harmonize alimpatia zawadi ya chain ambayo Konde Gang au Harmonize alinunua kwa ajili ya kampuni nzima na wanamuziki wake wote wapate hizo chain. Lakini tunaona kwamba mtu wa kwanza kuzivaa hizo chain alikuwa ni Anjella. Alivalishwa siku hiyo ya tarehe 15 pale kwenye kipindi fulani ambacho kinaitwa The Switch. Hivyo basi siku ya leo Harmonize ameweka bayana kitu ambacho amekiweka bayana ni kitu fulani hivi ambacho nataka kuzungumza sasa hivi, kwamba yeye ndio msanii wa kwanza Bongo kutoa ngoma ya lugha ya Kiingereza na ikatamba na ikashika namba 1 on trending. Yani kwa maana kwamba upande wa pili, yani hapa nazungumzia upande wa WCB Wasafi Classic, hawaje kutoa ngoma ya namna hiyo, yani kumtu ngoma nzima kuimba Kiingereza na ikashika namba 1. Hivyo basi Harmonize amekuwa msanii wa kwanza Bongo hapa kushika namba 1 kupitia hiyo nyimbo yake ya All Night akiwa amemshirikisha Anjella. Na Harmonize ametoa sababu ya yeye kuimba hiyo nyimbo yote kwa Kiingereza. Amesema kwamba yeye sio kama WCB, yeye anataka nyimbo zake zote zifike dunia nzima. Na kama unavyofahamu kwamba Kiingereza au ndio lugha mama ya dunia. Hivyo hivyo ameweka wazi kwamba upande wa pili, yani hapa nazungumzia upande wa Wasafi, bado hawajafika hiyo level ambayo yeye amefika kwa sasa hivi. Hivyo basi amewaambia kwamba wakae mkao wa kula na sasa hivi atawaacha mbali sana. Hivyo basi dondosha maoni yako kwenye comment section hapo, pia toa like yako. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama hapo iliyoandikwa share, ili mradi pia wenzako wapate kuona nini ambacho kimejili kwenye siku hii ya leo. Vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama wa familia hii na upate kila update, kila news, kila habari na upate mwendelezo wa habari ambazo tunaweka kwenye hii channel. Asante. It's your boy El Chapo. I'm out.